Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo ametupa. Na siku ya leo Mungu ana ujumbe kwa ajili yetu pia, atatusemesha siku ya leo. Na nakukaribisha, unaweza ukashare na watu wengine, unaweza ukacomment, ukalike, ukasambaza habari hizi njema za Yesu Kristo. Leo nimesukumwa kuzungumza na wewe kwa habari ya kutoona shaka. Usione shaka. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo 14:26. Biblia inasema, wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mstari wa 28, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Hii ni habari ya Yesu alipokuwa na wanafunzi wake. Yesu alikuwa ameachana na wanafunzi wake ng'ambo ya mto, na wao walivuka chomboni, lakini ilipokuwa usiku walimuona akitembea akija juu ya maji. Petro alipomuona Yesu akija juu ya maji, anamwambia, kama ni wewe, niamuru nije kwako. Yesu anamwambia njoo. Na ukisoma vizuri maandiko haya, Petro aliweza kutembea kwa muda juu ya maji kwa sababu alikaza macho yake kumwangalia Yesu. Kuna wakati Petro alitoa macho yake kwa Yesu akaangalia upepo. Alipouona tu upepo akaona shaka na akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani leo nikutie moyo. Ondoa macho yako kwenye hiyo kansa. Ondoa macho yako kwenye hiyo hali inayokuzunguka. Ondoa macho yako kwenye huo ugumu wa maisha. Ondoa macho yako kwenye ugonjwa wa kisukari unaokusumbua. Kaza macho yako kumwangalia Yesu. Biblia kuna mahali katika Ayubu 3:25 inasema, jambo nilichalo hunipata. Jambo lolote unalolionea shaka, unalolionea hofu linakupata. Leo nimekuja kukutia moyo, kukwambia kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Hilo unalopitia kwa wanadamu hawawezi. Ripoti za wanadamu zinaweza zikakutia shaka, zikakutia hofu. Lakini leo kaza macho yako kumtazama Yesu. Kwake yote yanawezekana. Usiogope hiyo hali inayokuzunguka, usiogope biashara inapokwenda vibaya, usiogope marafiki wanapokusema vibaya. Wewe kaza macho yako kumwangalia Yesu. Katika hilo unalopitia, Yesu atakuvusha. Na mimi nakutia moyo na nakuombea Mungu ainue imani yako kwake ili uweze kuvuka kwa ushindi katika hilo jaribu unalopitia. Kwake yote yanawezekana. Mungu akubariki sana.